Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd. Baada bismillahi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji wangu wa Msimbu TV, leo nakuletea aya moja yenye siri saba. Aya moja yenye siri saba. Isikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho darasa hii, na imani ndani ya siri hizi basi nawe utakuwa miongoni mwa watu ambao wenye kuzihitaji ama kuzipata ama kuzitumia biidhnillahi taala. Lakini siyo hiyo aya moja tu, vile vile nitakuletea na aya ambayo kama kuna majambo uyafahamu, labda kuna uadui unakuandama, kuna mambo yanakuzonga uyafahamu mwelekeo wake, basi kuna aya nyingine nitakupa. Hii aya utaisoma nyakati za usiku. Baada ya kuisoma insha Allah, basi lala. Mwenyezi Mungu atakuletea njozi, atakuonyesha yale yote ambayo kwamba wewe yanakusumbua katika kichwa chako. Pengine kuna mipangilio inakusumbua, au pengine kuna mambo ambayo kwamba huyaelewi, au kuna kitu umenusa kama kuna hatari fulani, basi unaweza ukasoma hii aya alafu ukaonyeshwa wewe kwa njia ya ndoto hali nzima na mabalaa mazima ukaonyeshwa. Kwa hiyo leo ndo darasa leo, nikuombe ndugu yangu Muislamu ifuate darasa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu nina imani kuna faida kubwa sana siku ya leo utakwenda na utaipata faida hiyo. Leo tunakwenda kuangalia aya moja. Hii aya ndani yake ina herufi za wau 17. Ina herufi za wau 17. Ndio aya ambayo tunakwenda kuiangalia siku ya leo biidhnillahi taala. Lakini kabla sijaisoma aya hiyo, acha kwanza nikueleze hizi faida saba. Nikueleze faida zake saba ambazo hizi saba unaweza ukazitumia ukatumia kwa aya hii na ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twende katika faida ya kwanza. Faida ya kwanza, hii aya utakuwa unaisoma mara 17 kila baada ya salati alfajri na baada ya salati alasri. Kwa nini iwe baada ya salati subhi na kwa nini iwe baada ya salati alasri? Huu muda wa salati subhi na alasri ndio muda ambayo malaika wale wanapishana. Malaika wanapishana, wanapiana zamu wale. Kuna wanayekuja muda ule na kuna ambao wamelala na wewe wamelala wakaondoka, muda ule ndio wanakuja wanapishana. Kwa hiyo utasoma katika nyakati ya alfajiri. Hii ni siri ya kwanza. Na nyakati ya alfajiri kwa maelezo ya Mtume Muhammad ndo muda wenye baraka. Mtume anasema mtu yeyote mwenye kuzitaka baraka za Allah basi azitafute katika nyakati za asubuhi. Na isitoshe muda huu wa asubuhi, ndugu yangu Muislamu, ni muda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anagawa riziki. Ndio maana Uislamu haufai kulala baada tu salati subhi. Muislamu pale huruhusiwi kulala mpaka litakapochomoza jua. Kwa hiyo utasoma kwanza katika wakati baada ya salati alfajiri na kabla kutoka jua, na kadhalika vile vile utasoma baada ya salati al-asri. Jambo la kwanza utakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu shida zako. Bi maana hapa utakwenda katika upande wa riziki kwanza, kwa sababu hili ndo jambo kubwa sana ambalo watu wengi leo tunahangaika nalo. Kwa hiyo jambo la kwanza utakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu katika upande wa riziki zako. Pengine riziki zako zimekuwa ngumu, ama pengine kipato unacho, unataka Mwenyezi Mungu akuongezee, utasema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kabla ya hapo kwanza utaanza kuleta istighfari mara saba. Baada ya istighfari mara saba ndio utakwenda utasoma aya hii ambayo si muda mrefu nitakwenda nitakutajia inapatikana wapi na ni aya gani. Hiyo ni siri ya kwanza, bi maana katika upande wa riziki zako. Lakini jambo la pili utakwenda kuitumia aya hii biidhnillahi taala kwa ajili kama kuna mtu ana maradhi, pengine unaumwa na umesumbuka muda mrefu, umehangaika katika mahospitali mbalimbali, lakini mpaka leo ufumbuzi wake umekuwa bado, Basi unaweza kwenda kutumia aya hii biidhnillahi taala, ukaenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, Mwenyezi Mungu akusahirishie katika swala zima la maradhi. Utakachofanya utachukua udhu wako. Baada ya kuchukua udhu wako, utaanza kwanza kuleta istighfari mara 100. Baada ya kuleta istighfari mara 100, kisha baada hapo utaisoma hii aya mara 17. Ukimaliza kuisoma mara 17, utasoma tena Suratul Fatiha mara 17. Hii kwa mtu mwenye maradhi, kwa mtu ambaye anasumbuka, ameandamwa na maradhi ya muda mrefu na wala hajui nini ufumbuzi wake. Hii ni siri ya pili inayopatikana katika aya hii, kabla sijakuletea na kabla sijakutajia inapatikana katika sehemu gani. Siri ya tatu ya aya hii, ndugu yangu Muislam, kama una shida ya uzazi, bimaana mwanamke hazai, ama wewe mwanamume ushaoa sana wanawake lakini bado hujafanikiwa kupata mtoto, nenda kaisome aya hii mara 17. Lakini kwanza utaleta istighfari. Baada ya kuleta istighfari utaipiga mara 17, na baada mara 17 utamwambia Mwenyezi Mungu nini shida yako. Lakini isitoshe utasoma na ile aya ya Nabiullahi Zakaria, nitakuandikia hapo chini biidhnillahi taala, kuunganisha na aya hii kama una shida wewe ya kupata mtoto. Hii ni siri ya tatu katika zile siri saba ambazo zinapatikana katika aya hii, ambayo si muda mrefu nitakwenda nitakusomea na nitakutajia inapatikana katika sehemu gani. Siri nambari 4 au siri ya 4 ambayo inapatikana katika aya hii, yani mtu utakwenda kuomba kupitia aya hii. Siri ya 4, unaweza kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee yale mazito na magumu uliyokuwa nayo, akuondoshee yale mazito na magumu uliyokuwa nayo biidhnillahi taala. Tumwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nina mazito na magumu na mitihani kadha na mitihani kadha na mitihani kadha. Kisha baada ya hapo inshallah utasoma istighfari mara 100, na baada ya hapo ndio utakwenda kusoma aya hii mara 17. Usomaji wake ni mara 17 kwa sababu zenyewe kuna herufi ile ya wau zipo 17, zile herufi za wau zipo 17. Hiyo ni jambo la ngapi? Jambo la nne katika siri zinazopatikana katika aya hii ambayo tunakwenda kuieleza hapo muda si mrefu. Lakini jambo la tano, pengine unaandamwa na madeni sana, inafikia hatua mpaka unashindwa kutembea, unajificha, ama wewe unadai, pengine unadai serikali, unadai makampuni, lakini mpaka leo kulipwa hujalipwa. Basi unaweza ukaleta istighfari mara 100, kisha baada hapo unaisoma hii aya mara 17, na zoezi hili unalifanya kwa muda wa siku takriban 7. Unasoma biidhnillahi taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asa huenda akajalia yale madeni yako, huenda ukalipwa, ama kama unadaiwa basi huenda ukalipa madeni ambayo kwamba wewe unadaiwa. Hii ni siri ya tano. Na siri ya sita ambayo unakwenda kusoma ya hii, ndugu yangu Muislam, hii inawahusu wanafunzi, wale wanafunzi ambao wanasoma lakini mara nyingi masomo wanaona magumu, vichwa vyao vimekuwa vizito sana, kila wanavyojitahidi kusoma lakini wapi. Basi vile vile utachukua udhu wako. Baada ya kuchukua udhu wako utasoma aya hiyo, na baada ya kusoma hiyo utakwenda kumalizia na Suratul Fatiha ambayo utaisoma mara 7 ile Suratul Fatiha vile vile, kwa mtu ambaye mwenye hali na matatizo kama haya ya uelewa ama kutokuelewa katika swala zima la masomo yake. Hiyo ni siri ya ngapi? Hiyo ni siri ya tano. Ni siri ya sita. Siri ya saba na ndo siri ya mwisho katika kwa siku ya leo. Hii inawahusu sana kina mama, wale ambao wenye shida ya kuolewa. Kuna baadhi ya wanawake leo wanadhalilika, mpaka wengine wanafikia hatua kwenda kujiuza. Bimaana wapo baadhi ya wanawake mpaka watafuta dawa ili mali ya olewe, lakini kuolewa haolewi. Basi unaweza ukamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukasoma mara kadhaa ya hiyo, na baada ya kusoma ukaleta kwanza istighfari, baada ya istighfari ndio ukasoma ya hiyo mara hizo ambazo nimekuelekeza hapo. Inshallah hasa tena nikakutajia hii aya, na baada ya kukutajia hii aya nitakuletea aya ya pili ambayo hii sasa, kama kuna mambo ambayo kwamba wewe inakusumbua kichwani, uyafahamu ufumbuzi wake, hujui nini nifanye, basi unaweza kusoma aya hiyo hata mara moja tu, kisha baada hapo ukalala. Na ukilala inshallah, basi unaweza ukaletewa katika ndoto ukayaona yale ambayo kwamba wewe pengine labda unasumbuka nayo nini, basi Mungu huenda akakuletea katika ndoto na ukayaota yale ambayo kwamba wewe unahangaika nayo. Twende tukaisome hii aya kwanza, nitakusomea kipande kidogo afu nitakwambia iko wapi ukaitafute. Aya hii imeanza nasema, thumma anzala alaykum thumma anzala alaykum min thumma anzala alaykum min ba'di thumma anzala alaykum thumma anzala alaykum min ba'di al-ghammi amanatan nuasa yakhsha taifatun, na kuendelea huko. Hiyo aya inaendelea huko mbele. Narudia tena, thumma anzala alaykum min ba'di alghammi amanatan nuasan yakhsha taifatan, na kuendelea mpaka mbele. Hiyo ni aya nambari 154 inapatikana katika Suratu Al-Imran. Aya nambari 154 inapatikana katika Suratu Al-Imran. Aya nambari 158 54 inapatikana katika Suratu Al-Imran. Hiyo ni ya kwanza. Twende sasa nikakuletea aya ya pili ambayo hii unaweza ukaisoma ndugu yangu, kama itakuwa kuna mambo, kuna jambo ambalo kwamba hulielewi ufumbuzi wake na hujui nini nifanye, hujui kitu gani kimekuzonga, unataka kuelewa undani wake sasa, basi unaweza ukaisoma hii, kisha baada ya kusoma ukalala. Wallahi lazim Mwenyezi Mungu anaweza akakuonyesha katika ndoto kama kuna kitu umekihisi au kuna hatari umeihisi, unataka kuelewa kwamba hii inakuwaje, basi unaweza ukaisoma hii, kisha baada ya kusoma ukalala, basi Mwenyezi Mungu anaweza akakuonyesha wewe kwa njia ya ndoto jambo hilo. Kwa hiyo twende nikakusomea hii aya vile vile, nayo uweze kuichukua na uweze kwenda kuitumia kwa mtu ambaye anapenda kujua majambo yake, anapenda kujua asrari mbalimbali katika yale ambayo kwamba yeye anamzunguka. Pengine labda kuna uadui unamzunguka, au kuna vitu vinamfuata, au kuna vitu kama anahisi labda vibaya vinakuja. Sasa nataka kuelewa kwamba hii inakuwaje hii, basi anaweza akawa anasoma aya hii, na kisha baada ya kusoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama akipenda, basi anaweza akajalia ukaanza kuonyeshwa hata kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo inshallah acha nikutajie hii aya nayo inapatikana katika maeneo gani na inapatikana katika sura gani, ili nayo uweze kuichukua na uende ukaifanyie kazi biidhnillahi taala. Lakini kabla sijakuletea aya hiyo, ndugu yangu Muislamu, kuna jambo nataka tuelezane kwa haraka haraka hapa. Tumeelezana katika video zetu ambazo za nyuma zilizopita kwamba sasa hivi chaneli yetu imeshakuwa kubwa sana, tuna subscriber karibu 56,000. Kwa hiyo tunahitaji ndugu zangu tupate kamera ambayo kwamba turekodi video zetu katika hali iliyokuwa bora, ikiwezekana hata katika darasa za misikitini, mihadhara mbalimbali. Kutokana na kamera hatuna, basi tunashindwa kufanya baadhi ya darasa. Kwa hiyo tunaomba wapenda kheri, yule mpenda kheri yote ambaye anaweza akatununulia kamera, au mtu mmoja mmoja, ama mtu kile ambacho tuko nacho, basi anaweza akatoa mchango wake ili tuweze kupata hiyo kamera. Na kamera ambayo tunayohitaji ni ya mtumba. Kwa bei ya mtumba gharama yake ni 1,800,000. Hiyo ndio bei ya mtumba. Ukitaka mpya hayo mambo mengine shekhe, lakini hata hii ya mtumba inaweza ikatufaa biidhnillahi taala, 1,800,000. Kwa hiyo ni waombe wapenda kheri inshallah basi kuweza kutoa sadaka zenu ili kuweza kuliwezesha jambo hili. Una uwezo wa kuchangia shilingi 10,000, una uwezo wa kuchangia 20,000, una uwezo wa 100,000. Fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na namba zetu zinapita hapo kwenye dashboard hapo, unaziona hapo namba zetu hizo, ambaye ni 0788 90 51 51 ni Airtel, na Tigo ni 0773 11 00 01. Hizo ndo namba zetu inshallah. Jina la kuja Ali Athmani kwa ule ambaye atakayekuwa tayari. Na watu hawa huwa hatuwaachi hivi hivi. Kuna daftari maalum ambalo ni hili nimeshika hapa, huwa tunaandika majina yao watu hawa, kwa sababu mwisho wa siku tunataka watu hawa tuwafanyie dua maalum kwa kazi kubwa ambayo wao wanaifanya kwa ajili ya kuwezesha kupatikana kwa kamera. Tena ngoja kutajie hii aya sasa. Hii aya inasema lakad kuntu fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaaka fabasaruka al-yawma hadid. Tarudia tena, lakad kunta fi ghaflati min hadha fakashafna indaka khita'uka au khita'aka fabasaruka al-yawma hadid. Narudia tena, laqad kuntu fi ghaflati min hadha fakashafna indaka khita'aka fabasaruka al-yawma hadid. Hii aya inazungumzia mtu baada ya kupata sakaratul mauti, maana mtu tayari kishakufa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamkumbusha kwamba kwa hakika ulikuwa katika kughafilika au kuisahau siku hii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaondosha pazia sasa katika macho yako, maana leo macho yako yamekuwa makali. Hii aya baadhi ya wanachuoni wa tiba wamechukua biidhnillahi taala kwa mtu kwa ajili ya kuyaona yale ambayo asingeweza kuyaona katika hali ya kawaida. Kwa hiyo unaweza ukachukua aya hii biidhnillahi taala ukaiandika, baada ya kuiandika Ukasoma wakati wa kulala, ama la basi unaweza kuiandika tu alafu ukailalia kwenye kichwa chako, na insha Allah kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukatia nia akuonyeshe yale ambayo kwamba wewe labda ungependa kuyaona, yale ambayo huyajui, pengine kuna mambo yanakufuata huyajui, pengine kuna uadui unakufuata huyajui, ukapenda wewe uyaone, basi unaweza kutumia aya hiyo ukaisoma. Baada ya kusoma ukalala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukuletea jambo hilo kwa njia ya ndoto. Ama la, basi unaweza ukaamua kuiandika, kisha baada hapo ukailalia kwenye kichago chako, yani kwenye uchago. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakuletea jambo lako hilo kwa njia ya ndoto na akakuonyesha kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali na mazingira ambayo kwamba tumeyaeleza hapo. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu Waislamu, kwa leo tutaishia hapa. Niwaombe wale ambao wapenda kheri wanaweza kulisaidia jambo letu la kupatikana kwa kamera, basi insha Allah milango yuko wazi, tuyafanye hayo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atatufanyia sahali katika mambo yetu haya. Kwa leo tuishie hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, inshallah kwa leo tuishie hapa. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.